بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Tuendelea na babu sabr na tulifikia قول المصنف رحمه الله، سمع عن أنس رضي الله عنه قال: كان ابن لأبي طلحة رضي الله عنه يشتكي. Hiki ni kisa alichokipokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Anas bin Malik radhiyallahu anhu mama yake ni Ummu Sulaim al-Ansariya radhiyallahu anha. Baba yake Anas ambaye ni Malik ibn an-Nadhr, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, alikuwa na tabia ya ulevi, kulewa sana. Akamwambia mke wake Sulaim, Ummu Sulaim, inna hadha ar-rajul yuharrimu al-khamra, huyu bwana aliyekuja aharamisha pombe, bimaana alivyoharamishwa kuna pombe. Hivyo hakupendelea kukaa tena Madina sababu hakusilimu, akaondoka akaelekea zake Sham, kule akafariki, akajifia huko. Ummu Sulaim radhiyallahu anha akaolewa na sahaba Abu Talha radhiyallahu anhu. Kwa Abu Talha kwa lugha ya kwetu atakuwa ni baba yake wa kambo wa nani? Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Na ndio maana hiki kisa akatupokelea sahaba Anas bin Malik kwa sababu ni kisa kilichotokea ndani ya nyumba yao. Kisa cha ajabu sana kuonyesha namna gani huyu sahabia Ummu Sulaim radhiyallahu anha alikuwa na subra sana. Sidhani kama kutatokea katika huu ulimwengu mwanamke awezaye kuwa na subra kama huyu. Ukisikia kikisa utakubaliana maneno ninayosema sasa. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, kana ibn li Abi Talha radhiyallahu anhu yashtaki. Nyote nyinyi mshasikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya mzaha na kaka yake Anas mdogo, ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair. Mwajue hadithi. Sasa yule Abu Umair yule mtoto wa Abu Talha ndiye anayezungumziwa hapa. Alikuwa mgonjwa, kijana wa Abu Talha, mtoto mdogo, alikuwa mgonjwa, yashtaki, alikuwa mgonjwa. Fakharaja Abu Talha faqubida as-sabiy. Abu Talha alikuwa na ada Akitoka nyumbani aenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku yake nzima asoma kule, kisha arudi nyumbani. Siku hiyo alipotoka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wake akafariki. Alikuwa mgonjwa sana. Na ukitaka kisa kamili rejelea katika kitabu Ahkamul Janaiz wa Bid'aha. Sheikh Al-Albani amekusanya riwaya zote zaidi ya hii iliyoko hapa. Rejelea pale utakuta kisa kile kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kirefu zaidi. Kwa yule kijana akafariki akiwa Abu Talha amekwenda kwa shughuli zake. Wakati huo huo kijana kaaga dunia. Falamma rajaa Abu Talha, aliporudi Abu Talha, na hapa bila shaka kuna sehemu katika kisa ikutajwa kwa Ummu Sulaim aliwaambia wale walioshuhudia kifo cha mtoto wake asimjulishe Abu Talha mtu yoyote isipokuwa yeye ndiye awe wa kwanza atakayemwambia mume wake juu ya kifo cha mtoto wake, lakini asimwambie mtu yoyote. Kwa Abu Talha akauliza, qala ma fa'ala ibni, bimaana auliza yuko hali gani kijana wangu, mtoto wangu yuko hali gani? Qalat Ummu Sulaim wa hiya ummu as-sabi, Ummu Sulaim ambaye ndiye mama wa yule kijana akasema huwa askanu ma kana, bimaana kijana yuko katika hali nzuri zaidi kuliko alivyokuwa, amepata utulivu zaidi kuliko alivyokuwa. Faqarrabat ilayhi al-ashaa fata'asha, kisha akamwekea mumewe chakula cha usiku asha, akala. Thumma asaba minha, kisha akamuingilia mke wake. Na hapa tutaona riwaya chini, akajipamba yule mke, yule bwana mkubwa akamuingilia mke wake, maana kukapita tendo la ndoa. Thumma asaba minha, ndio maana yake. Falamma faragha, alipomaliza yule bwana, bimaana alipomaliza ile shughuli ambayo tumeitaja, qalat, yule mama akamwambia, waru sabiya, maana yule mama akamwambia tayarisha mazishi ya mtoto kwenda kumzika. Akamwambia maneno haya, waru sabiya. Falamma asbaha Abu Talha ata Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu. Bila shaka hili jambo lilikuwa limemuudhi Abu Talha. Kwa nini hakumwambia kuanzia mwanzo, aje mpaka afanye kile kitendo alichokifanya, kumbe mtoto wake pale amefariki. Kisha amwambie tayarisha mazishi ya mtoto. Asubuhi Abu Talha akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpasha habari ya kile kilichotokea yeye na mke wake. Faqala a'arrastum al-layla, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kwa lugha fiche, je, kumepita tendo la ndoa jana? Lakini sema a'arrastum al-layla, bimaana mlikuwa maharusi jana usiku. Kwa yule anaelewa yuelewa maana yake. Na hii ni katika lugha nzuri alizokuwa akitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiepuka yale maneno yaliyozoeleka yanayozungumzwa yakawa yatamaanisha kile kitendo moja kwa moja. Qala na'am, Abu Talha akamwambia ndiyo. Qala Allahumma barik lahuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea, ewe Mola wangu wabariki wao wote wawili, mume na mke. Fawaladat ghulaman, Allah akajalia akapata ujauzito katika usiku ule. Yule mwanamke akajifungua pakazaliwa kijana, mtoto wa kiume. Faqala li Abu Talha, Abu Talha akamwambia nani? Anas ibn Malik, Ihmilhu hatta ta'ti bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, chukue kijana mbebe mpeleke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wab'atha ma'ahu bitamaratin, na Abu Talha alichukua tende kidogo akampa, nenda nazo hizi kampe nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sababu alitaka kitu cha kwanza kiingie katika matumbo ya yule mtoto ni mate ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ama'ahu shay'un, alipoletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam yule mtoto akasema, je, una chochote umebeba kutoka nyumbani? Yani tende. Qala na'am tamaratun, ama ndio ya Rasulullah, nina tende kidogo. Fa akhadhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam famadaghaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akazichukua zile tende akazitafuna, lakini bila ya kumiza. Thumma akhadhaha min fihi faja'alaha fi fi as-sabi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akazichukua zile au ile rojo la ile tende katika mdomo wake, kisha akamlisha yule mtoto. Na hii huitwa tahnik, na ni sunna mtoto anapozaliwa kufanyiwa tahnik, bimaana kuchukuliwa tende katika kwenye mdomo kwa menya menya, kisha yale mate akapakwa yule mtoto kwenye mafizi yake. Iwe kitu cha kwanza kitakachoingia tumboni ni zile ile utamu wa ile tende. Na wasema hii ina faida kubwa sana ya kiafya kwa yule mtoto. Thumma hannakahu wa sammahu Abdullah, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlisha yule mtoto, bimaana akamfanyia tahnik kwa kuisugua ile tende au yale mate yaliyokuwa na tende katika mafizi ya yule mtoto, kisha akampatia jina akamuita Abdullah. Hadithi hii katika Bukhari na Muslim, lakini kwa kifupi. Ipo riwaya nyingine katika Bukhari, qala Ibn Uyayna faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja miongoni mwa Ansar, faraitu tis'ata auladin kulluhum qad qara'u al-Quran, yani min auladi Abdullah al-Mawlud. Asema nimewaona watoto tisa. Huyu kijana aliyeombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya baraka, aliyepewa jina na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alizaa watoto tisa wa kiume, wote qad qara'u al-Quran, kila mmoja alikuwa amehifadhi Qur'an, ni mjuzi katika kitabu cha Allah. Na wakati ule mtu huitwa qari akiwa ni mwana wa chuoni anayeelewa maana ya kile anachokihifadhi. Wasia hadha ahadul qurra, maana yake ni ahadul ulama, ni wanaovyuoni wanaoifahamu Qur'an. Angalia baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao hao wawili Talha na Umm Sulaim, na kumuombea yule mtoto mdogo Abdullah, ikawa ni sababu ya yeye kubarikiwa hata katika kizazi chake. Wa fi riwayati li-Muslim, na katika riwaya ya Imam Muslim, mata ibn li Abi Talha min Ummi Sulaim, alifariki mtoto wa Abu Talha kwa Ummu Sulaim. Faqalat li ahliha, hii ndio riwaya ndio eleza pale mwanzo, akamwambia jamaa zake, la tuhadithu Aba Talha bibnihi hatta akuna ana uhadithuhu, msimsimulie Abu Talha wala msimuelezee Abu Talha kuhusu mtoto wake mpaka mimi niwe wa kwanza nitakayemuhadithia, nitakayemueleza. Fajaa faqarrabat ilayhi ashaan faakala wa shariba, akarudi Abu Talha naye akamwekea chakula cha usiku, akala akanywa mpaka akashiba. Thumma tasanna'at lahu ahsana ma kanat tasanna'u qabla dhalika, kisha Ummu Sulaim akavalia vizuri na kujipamba kuliko kawaida yake anavyojipamba. Fawaqa'a biha Abu Talha, akamuingilia mke wake. Falamma an ra'at annahu qad shabi'a Wa asaba minha, alipoona kuwa ametosheka naye, bimaana yule Abu Talha ametosheka na yeye, qalat, akamwambia mume wake, ya Aba Talha, maneno mazuri sana, ewe Abu Talha, mumewe bwana, araaita law anna qauman a'aru ariyatahum ahla baitin fatalabu ariyatahum, hebu nipe habari, waonaje lau kama watu wamewapa chombo, kwa mfano jirani amekuletea chombo chake akakuwazima, kisha akaja akachukua kile alichokuwazima. Amekuwazima ikiwa ni sufuria, ikiwa ni kisu, chochote kile ambacho watu wazimiana, kisha wakaja wenyewe wakachukua amana yao. Alahum an yamna'uhu, je, ni sawa kwa wale waliopewa kile chombo watumie kwa kipindi kisha waregeshe, ni sawa kwao kuwakatalia wenzao waliowapa kuwa hatuwapi tena? Itakuwa ni hisani kweli? Mtu amekuwazima sufuria yake, sasa bwana, mimi nina wageni, naomba sufuria yenu ile kubwa nitairegesha. Akakuwazima jirani, ukaitumia ukamalizia shughuli zako. Mara yeye akapata wageni, akaja, bwana, ile sufuria niliyokuwazima niregeshee mwenyewe. Sawa, waambie ondokeni hapa, hakuna sufuria wala nini. Sawa hivyo? La, usawa ni fanya nini? Waregeshe wenyewe. Sema si qala la, sio sawa, haiwezekani. Vipi watazuia kitu ambacho si chao? Qala faqalat fahtasib ibnaka, basi tarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mtoto wako ashafariki, mtoto wako amefariki. Qala faghadiba Abu Talha, akakasirika sana kwa hilo. Thumma qal, kisha akamwambia, taraktini hatta idha talattakhtu thumma akhbartini bibni, umeniwacha mpaka nimefanya kile nilichokifanya. Bimaana talattakhtu, kama nimejichafua, bimaana nimeingia katika tendo la ndoa, kisha waniambia kuhusu mwanangu. Sasa hii ndio waniambia bwana, kwa nini kutoka niingie huku niambia? Fantalaqa hatta ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu bima kan. Abu Talha akaondoka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza lililotokea. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barakallahu fi lailatikuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allah awabarikie usiku wenu uliopita. Qala fahamalat Ummu Sulaim, akashika mimba, ujauzito katika siku ile. Qala wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin wa hiya ma'ahu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasafiri akiwa pamoja na Abu Talha na Ummu Sulaim alikuwepo katika hali ile ya ujauzito. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى المدينة من سفر لا يطرقها طروقا فدنوا من المدينة. Na Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akirudi katika safari yake kutoka safari zake kuja Madina, haingii nyumbani Madina ghafla hivi usiku njiani waingia tu, la, alikuwa afanyi hivyo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza jambo la mwanamume anapotoka safarini kuingia ghafla kwa watu wake nyumbani. Yatakhawanuhum, ataka kuangalia mkewe amfanyie khiana au la. Na wakati ule ilikuwa hakuna communication, bimaana huwezi kuwaambia watu wako nyumbani kwa mimi naja niko njiani. Kwa hivyo alikuwa akifika karibu na Madina husimama pale ili watu wapate habari kuwa Mtume za salam akaribia, ajitayarishe yule mke, pengine yuko katika hali ambayo si nzuri. Safari za wakati ule, safari mtu mwezi mzima, yule mke kule nyumbani ahitaji ajisafishe, ajiweke sawa sawa, mumewe akiingia aingie katika hali nzuri. Lakini wewe wajivurumiza tu, hapendi yule mke kuingia kwako hali ya kuwa yeye hajajitayarisha kwa ajili yako. Na leo Si vibaya mtu kuingia wakati wote nyumbani, kwa sababu kuna njia za kufanya nini, za kuwasiliana. Mke wangu mimi nitaingia muda fulani, basi yatosheleza. Kama ushamwambia ingia, haina shida, wamjulisha mimi nitaingia wakati wa usiku. Leo huwezi kufanya hivyo, sema kuwa mimi nitakaa nje ya Mombasa pale niongojee mpaka asubuhi. Yaani na leo kuna mawasiliano. Kwa hii ilikuwa ikifanywa kwa sababu kulikuwa hakuna mawasiliano. Kwa kule kufikia karibu na Madina ndiyo mawasiliano sasa. Haingii. Mwanzo iwakaa habari zafika kule Madina kwa kila nyumba kuwa wale wasafiri na Mtume sallam tayari wameingia, wako nje ya Madina, wataingia karibuni, yani kesho waingia. Kwa hivyo wale wanawake wajitayarisha, wajipamba, wajiweka katika hali nzuri, wenye kujipaka hina wajipaka. Kama hivi leo akijua mwanamke kuwa mume wangu yuaje, ajitayarisha, lakini si kujivurumiza tu. Ili jambo limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi ndivyo alivyokuwa, haingii moja kwa moja usiku tu akaja kaingia, la, atulia, kisha siku ya pili ndio aingia. Fadharabaha al-makhadhu, walipokaribia Madina uchungu wa kuzaa ukampata Ummu Sulaim. Fahtabasa alaiha Abu Talha وانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Talha akakaa na yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake. Shafika wakati wa kuondoka, akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha alipoona ili jambo akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema, qala yaqulu Abu Talha, Abu Talha akaomba kwa kusema, innaka la ta'lamu ya rabbi annahu yu'jibuni an akhruja ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idha kharaja wa adkhula ma'ahu idha dakhala wa qad ihtabastu bima tara. Ewe Mola wangu, wewe wajua kuwa mimi napenda kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoka katika safari yake, na kadhalika napenda kuwa na yeye anaporudi kutoka katika safari yake, lakini mimi sasa hivi nimefungwa hapa nilipo, bimaana nimefungwa, siwezi kuingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wapi? Madina, sababu mke wangu sasa hivi ataka kujifungua. Kwa hiyo kile ninachokipenda sikipati safari ya Allah, limenipata mimi na kunizuia lile unaloliona. Alipoomba hii dua, taqulu Ummu Sulaim, ya Aba Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajidu, intaliq. Ewe Abu Talha, sisikii tena ule uchungu niliokuwa nasikia, twende. Allah akamtakabalia hapo hapo Abu Talha maombi yake. Kwa hivyo wakaondoka. Fantalaqna وضربها المخاض حين قدم فولدت غلاما. Kwa hivyo wakaendelea na safari yao. Walipoingia Madina ndipo walipojifungua Ummu Sulaim radhiyallahu anha. Fantalaqna وضربها المخاض حين قدم فولدت غلاما, akajifungua mtoto wa kiume. Faqalat li ummi, anazungumza sasa nani? Anas. Sema mama yangu akaniambia, ya Anas, ewe Anas, la yurdi'uhu ahadun hatta yaghduwa bihi hatta taghduwa bihi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, ewe Anas, asinyonyeshwe na mtu yoyote mpaka umpeleke kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taka baraka ya mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala si kwa mtu yoyote mwingine. Hakuna mate ya shekhe yoyote yaliyo na baraka. Tena hawa leo hamna kitu kama hicho, hamna. Masahaba hawakufanya hivi baada ya kufa kwa Mtume sallama, la kwa Abu Bakar wala kwa Umar wala kwa Uthman wala kwa Ali wala kwa yoyote mwingine katika masahaba. Lau kama kungelikuwa kuna watu wana baraka katika sehemu za miili yao, basi wangelikuwa hawa.
Mimi nitakutemea mate utapoa macho. Mwambie Ali bin Abi Talib siku ya vita vya Khaybar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba, sa'u'ti ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kesho nitampa bendera aongoze jeshi bwana mmoja ambaye ampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wampenda huyo mtu. Yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah atafanya fathi ya Khaybar kupitia mikono yake huyo mtu. Umar akasema, ma ahbabtu al-imarata illa yawma idhin, sikuupenda uongozi isipokuwa siku hiyo. Kwa nini? Sababu hii sifa ilisifiwa, ampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wampenda. Asubuhi kila sahaba yuko pale atamani apewe yeye bendera. Qala aina Ali ibn Abi Talib, qala yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Qalu yashku ainaihi, so macho yake bwana yamuuma, ni mgonjwa au mwana macho. Mtume sallam akasema nileteeni. Fabasaqa fi ainaihi, Mtume sallam akamtemea mate kwenye macho yake, akarudi kana kwamba hana yale maradhi kabisa, yakamuondokea yale maradhi. Hivi niwaulize, kama kweli kuna watu watakasirika kile swali, acha niulize tu, kama kweli hawa Ahlul Bait wana baraka kwenye mate yao, mbona Ali hakujitibu mwenyewe? Kuna Ahlul Bait kama Ali ibn Abi Talib? Muulize, kuna Ahlul Bait aliye karibu na Mtume sallam kama Ali ibn Abi Talib? Mbona hakutema mate yeye akajipaka hivi akapoa mpaka akatemewa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio muelewa hii, waulizeni. Sasa ikiwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda, ambaye ni mumewe Fatima radhiyallahu anha, mtoto wa ammi yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuweza kujitibu kwa kutemea mate, mwaja nyinyi bwana mchukua chupa za watu za maji mwatema, mtatia watu kolera nyinyi, mtaambukiza maradhi nyinyi, msiwadanganye watu. Na miji tema mate, tema mate, kutemea mate nani? Nani? Hakutema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu mate kujitibu macho yake. Hili jambo ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, ama yoyote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam la. Ama nitemee mate kisha afute. Kuna yule mmoja Tanzania, sijui nani yule shekhe mzee, na yule jamaa muridi afungua mdomo hivi, kisha mtemea mate kwenye mdomo. Mbona mna tabia mbaya nyinyi? Tabia mbaya hizi, mwanzo wa chafu. Afu tabia gani mwanamume amfungulia domo mwanamume mwenzake hivi kama kunguru hivi? Hivi mambo gani sasa? Wallahi shay basha, kitu sura yake mbaya alafu yachafua roho. Mtu aje kutembea mahutu alafu wewe wewe vipi? Alhamdulillah ya akhi, da'wa salafia imekuja kuwafundisha watu kuwa huu ni ujinga huu. Huu ni ujinga huu. Tena ujinga wa hali ya juu. Allahu musta'an. Temee mate, kutemea mate nini? Allahu musta'an. Qala, asema falamma asbaha ihtamaltuhu fantalaqtu bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika asubuhi nilimpeleka, nilimbeba yule mtoto nikampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakara tamama alhadith, akataja hadithi yote kwa ukamilifu wake kama tulivyotangulia kuitaja. Kwa hiki ndio kisa cha Ummu Sulaim radhiyallahu anha wa ardhaha. Tulisema kwa tutakieleza na ni kisa kirefu, lillahi alhamdu wal minna tumaliza. Kieleze ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii kwa haraka haraka. Ya kwanza, manqabatu Ummi Sulaim radhiyallahu anha wa adhimu sabriha. Hii ni manqaba, yani sifa nzuri ya Ummu Sulaim radhiyallahu anha, wa adhimu sabriha, na subra yake kubwa aliyokuwa nayo.
Wa husnu ridaha biqada'i Allah ta'ala, na kuridhia kuzuri kwake qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manqabatu Ummi Sulaim radhiyallahu anha wa 'azimu sabriha wa husnu ridaha biqada'i Allah ta'ala. Na kuna mengi katika sifa zake. Katika sifa zake nzuri zinazodhihiri hapa, jazalatu aqliha, akili yake ilivyokomaa. Hakuwa mwanamke anayebebwa na hisia. Leo yule mtoto ndani ya nyumba aweza kuwa anteleza tu kidogo, ama amekatika tu kidogo, yaweza kusimamia ile jambo, basi kutabwa kelele, wewe wewe wewe, wapigiwa simu kwa kazini huko, halo, mtoto wako ankatika kidole. Unajua huko kidole nje kukiokota. Basi akili ya kuruka huko kazini, wenda mbio kweli kweli huko nyumbani, brrr, pengine njiani upita na gari hivyo, kifika nyumbani alikuwa kumbe katika kidogo ile damu ishatulia. Mama umenitoa kutoka huko na fujo lote ile. Huyu mama mtoto afa afa kabisa, hapigi kelele. Hii inaonyesha kuwa amekomaa sana kiakili. Hakuna mfano kama huu. Ndio maana nikawaambia mwanzo, nenda kanitafutie mwanamke duniani kama huyo, wala utopata. Haikutokea wakati wa masahaba mfano wake, itakuja hao wanawake wetu wa leo. Allahu akbar. Tayeb, katika fawaid fadlu as-sabri wa aqibatuhu al-hamida, fadhila ya kuwa na subra na mwisho wake mwema, mwisho wake mzuri. Tizama huyu mama alivyokuwa na subra, na Allah akampa badala yake, akampa badala njema ya mtoto mwingine wa kiume anaitwa Abdullah. Fadlu sabri wa aqibatuhu alhamida, fadla ya subra na mwisho wake mzuri unaosifiwa. Kadhalika katika fawaid, ijabatu du'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa karamatuhu 'inda Allah ta'ala. Ijabatu du'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kukubaliwa maombi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoombea Allah awabarikie katika usiku wake, usiku wao ule, Allah akawabarikia. Wa karamatuhu 'inda Allah ta'ala, na utukufu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ijabatu du'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa karamatuhu 'inda Allah ta'ala. Kadhalika katika fawaid, ithbatu al-karamati li Abi Talha radhiyallahu anhu, kuthibitisha karama aliyopewa Abu Talha radhiyallahu anhu hina khaffafa Allahu at-talqa ala imra'atihi bidu'aihi. Hina khaffafa Allahu at-talqa, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomfanyia wepesi machungu ya uzazi ala imraati, yule mkewe Umm Sulaim, biduaihi, kwa ile dua aliyoomba, sema ya Rabbi, hakika wewe wajua kuwa mimi napenda kusafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiingia Madina niingie na yeye, nafurahi nikipata hilo. Hapo hapo ule uchungu wa uzazi ukasimama. Ithbatu alkaramati li Abi Talha radhiyallahu anhu hina khaffafa Allahu at-talqa ala imra'atihi biduaihi. Kadhalika katika fawaid, barakatu riqi nabii sallallahu alaihi wasallam, barakatu riqi nabii sallallahu alaihi wasallam, baraka ya mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa kuna watu wengine wataka kujiweka wao sawa sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wengine hata mate yangu yana baraka, ataka yeye awe sawa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukwambia kebu tulia, tulia. Yeye ataka mate yake pia eti yako sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa sawa Ali ibn Abi Talib mate yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuja kuwa wewe na kofia kama mpishi, ukimwona alivyoivaa Una nini? Tulia. Akija mtu kwa mimi mama yangu, hebu tulia wewe, acha ujinga wako. Wewe sawa sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe. Hii tabu hii. Yaani mtu atakujiweka yeye sawa sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawi sawa Abu Bakr as-Siddiq mbora katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mate yake yana baraka, yatakuwa yako wewe leo. Tena hasa ukiwa ni mtu ambaye mara ula haramu, mara ula hiki, mara ula kile, alafu wewe ujiweka sawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi kwa wapi? Wapi kwa wapi? Wallahu almusta'an. Barakatu riqi nabii sallallahu alaihi wasallam, baraka ya mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika fawaid, jawazu tahniki almaulud, yajuzu kumfanyia tahniki mtoto. Tahnik ni kule mtu kutia tende katika mdomo wake akamenya menya, kisha ule urojo wa ile tende akamlisha yule mtoto. Au mtoto wako aweza kumfanyia, ama yule aliyekuwa pale karibu. Na ile aweza kufanya mama, aweza kufanya baba, sio hasa kwa baba, yule mtu aliyekuwa karibu pale aweza kumfanyia yule mtoto. Kadhalika katika fawaid, istihbabu tasmiyati bi Abdillah, yapendekezwa kumuita mtoto jina la Abdullah katika majina mazuri. Istihbabu tasmiya bi Abdillah, yapendekezwa na Mtume sallam. Wengi katika wale watoto alioletewa wa kiume aliwaita Abdullah, wengi aliwaita Abdullah. Kadhalika katika fawaid, fadlu tamri wama fihi min khairin wa baraka, fadla ya tende bwana na baraka nyingi iliyoko ndani yake. Lau kama watu wangelikuwa wajua fadla na baraka iliyoko ndani ya tende, ina fadhila kubwa sana na baraka kubwa sana. Yatosheleza kuwa kula tende saba asubuhi ni sababu ya kuzuia sihri isikupate wala sumu isikudhuru. Hii ni katika baraka Allah amejalia ndani ya chakula cha nini, cha tunda la tende. Na kadhalika ukosefu wa damu katika mwili, katika kitu kinachoongeza damu haraka sana katika mwili nini? Tende. Kula tende tu, tende 4, 5, 7 hivi kwa siku, awe huwezi kuwa na maradhi ya kuwa kuna lishe fulani huna katika mwili wako. Una maradhi ya malnutrition, yani kuna kitu fulani katika mwili kinkosekana. Haiwezekani hicho kitu kukosekana chochote katika mwili wako ikiwa wala tende kila siku. Tende 7 tu za kutosha. Hansi kwambie hivi ukaenda ukaketia dishi la tende ukaanza kula, utashikwa na bawasili. Kweli tende ileta bawasili kila nyingi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichanganya baina al-khiyar wa tamr. Khiyar ni kitango pepete, cucumber. Ile cucumber ukiila pamoja na tende, ule umoto wa tende waburudishwa na nini? Na cucumber. Lakini kwa mfano mtu akala cucumber peke yake bila kula tende, pia mwili wake utakuwa baridi. Na hii si nzuri sana kwa wale waliooa. Kila siku ala cucumber tu, msidanganyane. Cucumber bwana yatia nguvu kwenye mwili, utalala kila kitu wewe, mpaka masikio za kulala. Wacha nini hiyo? Mwana mtu yuko hivi kama popo. Nini cucumber hizo? Kula tu wewe. Wewe kula tu. Lakini ukitaka kula cucumber changanya na nini? Na tende. Kuna wengine sasa hatari zaidi, mpaka uitengezea juice ile cucumber, tengezea juice ndio ainue vizuri katika mwili wake. Kama hujaoa sawa. Kama hujaoa kijana, kila siku kula hata kama ni moja ukiwa waweza, nusu moja, zile kelele zako zote zitaisha, utatulia. Wenyewe Waingereza wasema as cool as cucumber, utakuwa baridi kweli. Lakini alooa achunge, asile kwa wingi kitu si nzuri kwa ajili ya nguvu zako. Lakini ukila na tende haina neno, sababu tende ni moto, cucumber ni baridi, kwa hivyo kidogo yaburudisha. Sababu tende ni moto kiasi cha kuwa yachoma kwenye kifua ukila sana. Usiende kuparamia tende, sababu nimeambiwa tende zina baraka, sitanitambua. Shekhe, utawaka moto kwenye tumbo, na tumbo litawaka moto, utakuwa mwisho uenda choo damu.
Mtu anayekula tende nyingi mwisho hutoa choo damu. Alafu mara nyingi hupatwa na maradhi ya koo. Pia ukila nyingi zitende zaleta maradhi ya koo. Kitu chochote, wakulu washrabu wala tusrifu, usifanye israfu. Ukipita mipaka utaharibu. Na idadi nzuri zaidi ule tende 7 yatosheleza. Mtume salama alivyotufundisha tena, man akala 7 tamaratin ajwatan, na ingia ndani yake pia tende nyingine kama wanavyosema wanavyuoni. Tayeb, katika kumalizia, karahiyatu turuqi almusafiri ahlihi laylan duna an yukhbirahum, karaha ya mtu kuingia, msafiri kuingia kwa mke wake ama watu wake wa nyumbani wakati wa usiku bila kuwapa habari. Karahiyatu turuqi almusafiri ahlihi laylan duna an yukhbirahum, ni karaha kuingia msafiri kwa watu wake wa nyumbani kwa mkewe usiku bila ya kuwapa habari, ili na yeye ajipambe, ajiweke tayari, asije akaona kitu kwa mke wake ambacho chachukiza, si sawa. Mwache mke ajiandae kisha ndio uingie. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.